Dhamiri mbaya, tumeoshwa miili kwa maji safi. Verse 23. Na mlishike sana ungamo la tumaini letu lisigeuke, maana yeye aliyeahidi ni mwaminifu.
Amen. Asante sana Pastor. Kwa hivyo kuna mambo kadhaa hapo ambayo nitawakumbusha ambayo tulizungumzia jana, ya kwamba ili agano ambalo Bwana alisema, alinena kwa manabii wake hapo awali, na verse 16, in fact Bwana alinena kupitia nabii Jeremiah ya kwamba zinakuja siku ambazo nitafanya agano ambalo ni jipya. Lile agano ambalo lilikuwa pale awali, wapendwa, niliwaambia ya kwamba lilikuwa ni agano la kushikilia, alikuwa lile ambalo liko kamili ama lile ambalo liko perfect. Wale ambao walikuwa wakiabudu katika lile agano hawakuwa wanaweza kufanywa wakuwe wakamilifu ama wakuwe perfect, ilikuwa ni ya kushikilia hadi Yesu Kristo alipokuja na kufanya agano jipya kupitia damu yake na kupitia mauti yake. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kwa hivyo agano lile la kale, mnakumbuka liliandikwa, zile sheria ama ile Torah iliandikwa katika stone tablets. Lakini hili agano Bwana anasema kwamba ataandika neno lake katika mioyo yetu na ataandika neno lake katika mawazo yetu. Kwa hivyo hii si kama ile ambayo Musa alienda akapokea pale mlimani na akakuja akapata watu wanafanya dhambi akaangusha. Hapana, hili ni agano ambalo Bwana anaweka neno lake katika mioyo yetu na katika mawazo yetu, na ni agano ambalo pia linatufanya tuwe kamili mbele za Bwana, kwa sababu lile agano la kale, wale ambao walikuwa wanaabudu katika lile agano, kulikuwa dhambi zinafunikwa tu, kwa sababu maandiko anasema kwamba damu ya wanyama haiwezi ikaondoa dhambi, ilikuwa inafunika. Lakini agano hili Yesu Kristo amekwisha lipa gharama kwa ajili ya dhambi zetu wateule. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo dhambi zetu hazijafunikwa na damu za wanyama, dhambi zetu zimelipika kabisa kabisa. Kwa hivyo hata si msamaha tumepokea, tumepokea ondoleo, tumepokea remission, si forgiveness tu, ni remission. Remission ni kwamba gharama imelipika kabisa kabisa, na sasa tunaweza tukasimama mbele za Bwana bila uoga, bila hofu, bila shaka, wapendwa. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kwa hivyo akasema kwa sababu tuko na agano hili na pia tuko na kuhani katika nyumba ya Bwana ambaye ni Yesu Kristo, ambaye ameingia kule ndani kwa ajili yetu. Tunaambiwa tusongelee kwa moyo ambao umejaa imani. Tusongelee kwa moyo ambao umetakaswa dhamiri yake. Kwa sababu kupitia neno la Bwana tukipokea huu ufahamu sasa, tunaacha kutembea na dhamiri ya guilt, tunaacha kutembea na dhamiri ya hofu, tunaacha kutembea na dhamiri ambayo iko na shaka, ama dhamiri ambayo iko na guilt. Tunahitaji kwa Kiswahili guilt, hukumu, ni hukumu, kuhukumiwa. Tunaacha kuenda mbele za Bwana na dhamiri za hukumu. Tunaacha kuona ni kama hatustahili ama hatustahili baraka za Bwana kwa sababu ya mambo ambayo yamepita. Hapana, tunasongelea tukiwa na ujasiri wa imani kwa sababu Bwana amefanya kazi ya ukombozi ambayo ni kamili kwa ajili yetu, na sasa tumekubalika. Bwana Yesu asifiwe. Ninakumbuka jana nilikuwa nawaambia kwamba wale ambao walikuwa wanaabudu katika ile agano la kwanza, ilikuwa kuna viwango vitatu. Watu walikuwa wanaabudu kule pembeni, walikuwa wanaabudu kule pembeni, hawakuwa wanaingia kule mahali patakatifu. Alafu nao makuhani walikuwa wanaingia mahali patakatifu. Alafu pale ambapo ni patakatifu zaidi kabisa, ile Holy of Holies, ilikuwa inaingia kuhani mkuu peke yake, na alikuwa anaingia siku moja kwa mwaka. Kwa hivyo kuhani mkuu ndiye anaenda kuingia katika uwepo wa Bwana. Sisi tuko huku tu tunapokea ile ya huku nje. Tuko huku nje. Watu wanaabudu huku nje. Kuhani, makuhani, the priest angalau wanaingia hiyo kiwango cha pili hapo katikati. Lakini sasa ile huko ndani sasa ambayo kuhani mkuu ndiye alikuwa anaingia, watu hawakuwa na access. Ni kuhani mkuu anaingia pale na sadaka, anaingia kufanya maombi. Wewe mwenyewe unafanya toba yako one on one na Mungu, unafanya toba yako mbele za Bwana kupitia kazi ambayo Yesu Kristo ameifanya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo mpendwa, hakuna kizuizi saizi baina yako na Mungu.
Hakuna kitu inaweza fanya usisikie sauti ya Mungu. Nini inaweza fanya usisikie sauti ya Mungu? Hakuna. Sasa uendi kuuliza kuhani. Unajua wale wakati hiyo na hiyo agano kulikuwa na mambo. Unajua waliamua sasa wanataka kusikia Mungu wenyewe. Wakaamua wanataka kusikia Mungu. Musa akawaambia, mnataka kusikia Mungu, mnataka kuongea na Mungu. Kwa sababu Musa ndiye alikuwa anaenda mbele za Mungu. Bwana akawaambia ni sawa. Hivyo ndio wamesema. Akasema sawa. Waambie wajitakase na wajitayarishe. Siku ngapi? Siku 3 wajitayarishe. Kama wanataka kuongea na mimi ni sawa. Wanataka kupatana na mimi. Na wakajitayarisha, na wakajitayarisha na wakaenda katika ule mlima. Lakini Bwana hata si kukuja tu. Yaani alianza tu kukaa ni kama anakuja. Wote wakakimbia, wakaambia Musa, we hapa sasa, enda uongee na yeye. Kile atakwambia tutafanya. Kile atakwambia tutafanya. Yaani Mungu alikuja tu hivi, yaani ile tu dalili za kukuja, hata si ati amefika, ile tu dalili tu, ishara za kukuja kwake. Akamwambia, we hapa Musa tutakufa, enda ukaongee na yeye kwa niaba yetu. Kwa sababu uwepo wa Mungu, wapendwa, uwepo wa Mungu unatisha, na si ati unatisha kwa njia mbaya. It is so glorious, so magnificent. Lakini kwa sababu lile agano walikuwa nalo alikuwa linawabadilisha. Walikuwa ni sheria wamewekewa, fuata hii na hii, fuata hii na hii. Haikuwa inawabadilisha, hawakuwa wanafanywa upya katika ile, ilikuwa ni kufuata maagizo. Sasa ikawa hawezi wakapatana na Mungu, wakaambia Musa aende mbele yao. Lakini sasa tunaambiwa sasa hakuna mtu unaambia, hauambii Musa aenda mbele yangu ukaniambie kile ambacho Bwana anasema. Sasa ni wewe mwenyewe uingie katika uwepo wa Bwana, uulize Bwana, unasema nini kuhusu maisha yangu? Bwana Yesu asifiwe. Ni wewe uingie katika uwepo wa Bwana, usemezane na Bwana. Haleluya. Hilo ni jambo ambalo linanifurahisha. Yaani saa hizi hatuambiwi mambo mengi. Saa hizi tunaambiwa kuja, kuja, kuja. Maandiko yanasema katika Hebrews chapter 4 verse 16 kwamba tukuje katika kiti cha rehema, tusongelee ili tukapokee nini? Tukapokee grace and mercy, tukapokee neema na rehema za kutusaidia wakati tunahitaji. Bwana Yesu asifiwe. Nilikuwa naambia watu wengine jana katika HBC, sasa ni kama ni kisima sasa kimefunguliwa. Unaambiwa sasa enda ukachote sasa. Sasa ni wewe ufanye kama wewe. Ukichota mtungi mmoja sawa. Mwingine akichota mitungi tatu usishangae. Bwana Yesu asifiwe. Tumeambiwa tusongelee. Bwana Yesu asifiwe. Ama nisomee Hebrews chapter 4 verse 16 first. Hebrews chapter 4 verse 16. Let us draw near.
Nasema hivi: basi na tukikaribie kiti cha neema kwa ujasiri, ili tupewe rehema na kupata neema ya kutusaidia wakati wa mahitaji.
Amen. Hebu tena, nirudie tena. Basi.
Basi na tukikaribie kiti cha neema kwa ujasiri, ili tupewe rehema na kupata neema ya kutusaidia wakati wa mahitaji.
Amen. Amen. Hapo tu, hapo. Amen. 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 Bwana Yesu asifiwe. Wewe hebu sikia hiyo. Unajua most of the time watu wanakatazwa. Kuna mahali ambapo watu wanawekewa limitations, wanawekewa restrictions. Kuna ofisi unaambiwa ile pale hapana, ama ile meza usikaribie ile meza. Unaambiwa ile ni high table. Bwana Yesu asifiwe. Unaambiwa ile ni high table, ile ni ya watu fulani. Kuna mahali ambapo watu normally, kuna places ambazo zinakuwa restricted, unaambiwa ile ofisi hapana. Lakini unaona hiyo, umeshaona hiyo, tunaambiwa basi tusogelee. Basi tusogelee kiti cha rehema. Yaani kwa ujasiri. Umeona hiyo? Bwana Yesu asifiwe. Yaani watu watakuzuia kuingia mahali kwingine. Nakumbuka Bartimayo walimwambia acha kupiga makelele, unamsumbua. Yaani watu wanakuwekea limitations. Kuna vitu ambazo watu wanaweka limitations. Lakini hii tunaambiwa tusongelee, tusongelee. Mpendwa, unataka nini ingine? Si ni agano la ajabu. Yaani unaambiwa songelea kiti cha rehema. Unaambiwa kuja.
Bwana anakwambia uje. Watu wanakwambia hapana, usiingie pale. Watu wanapenda kuweka restrictions. Wanaambiwa ile si ya kila mtu. Wewe enda ukakule kule. Enda ukakule kule. Yaani kuna restrictions. Lakini hii tunaambiwa basi tusongelee. Na iambiwi mtu mwingine, inaambiwa wewe na mimi mpendwa. Sasa tusiposongelea itakuwa ni fault ya nani tusiposongelea? Haya, tunaambiwa tuko na kuhani mkuu ambaye ni Yesu Kristo. Yesu Kristo tunaambiwa ni kuhani ambaye ana sympathize. Ana sympathize na sisi. Yaani tuko na mpaka tuko na kuhani ambaye ana sympathize, anaelewa, yani anaelewa hali zetu. Bwana Yesu asifiwe. Tuko na kuhani pale ambaye anaelewa udhaifu wetu, ambaye atatusaidia. Nashukuru Bwana kwa ajili ya hiyo. Pastor, nisomee Romans chapter 5 verse 1. Romans chapter 5 verse 1 inasema, let us have peace. Let us have peace with God. Ama now we have peace with God. Romans chapter 5 verse 1. Romans 5:1.
Basi tukiisha kuhesabiwa haki itokayo katika imani, na muwe na amani kwa Mungu kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo.
Amen, amen. Kwa nataka tu hiyo verse 1. Sasa hii ni kitu kingine ambayo tunaambiwa. Pale tumeambiwa tusongelee. Sasa pia tunaambiwa kupitia hiyo kazi ambayo Yesu Kristo amefanya, tunaambiwa tuwe na amani. Let us have peace. Let us have peace. Nilikuwa nasoma hayo maandiko wakati mwingine na nikiangalia tafsiri zingine. Yaani ni kama tunaambiwa let us take advantage of the peace that is there. Tukuwe na amani na Bwana kwa sababu ya ile kazi ambayo Yesu Kristo amefanya. Haleluya. Kwa hivyo mpendwa, amani ni sehemu yako. Amani ni sehemu yako. Na si amani kama ile ya wanadamu ama ile ya ulimwengu. Amani ambayo inapita mawazo ya wanadamu. Ninakutangazia amani itakuwa sehemu yako. You are going to have peace kabisa. Nyumba yako itakuwa na amani katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu. Na safari yako ya destiny utakuwa na amani. Ukifanya kile, hata ukifanya kazi ya Bwana utakuwa na amani. Bwana Yesu asifiwe. Unajua amani inatusaidia hata mambo yakikaa namna gani, tunakaa hatujapigwa pigwa, yani tunakaa tuko na amani, unakaa uko na utulivu kwa sababu uko na amani ambayo Bwana mwenyewe amekupatia. Bwana Yesu asifiwe. Na hii haiwezi ikaibiwa na situation, haiwezi ikaibiwa na watu, haiwezi ikaibiwa kwa sababu mtu amemisbehave. Bado utakuwa na amani tu, kutakuwa amani na kusaidia. Bwana Yesu asifiwe. Amen, amen, amen. Nataka pia pastor unisomee Ephesians chapter 2 verse 12 to 14. Ephesians chapter 2 12 to 14.
Nasema hivi kwamba zamani zile mlikuwa hamna Kristo, mmefarakana na jamii ya Israeli, wageni wasio wa maagano ya ahadi ile, mlikuwa hamna tumaini, hamna Mungu duniani. Verse 13. Lakini sasa katika Kristo Yesu, nyinyi mliokuwa mbali hapo kwanza mmekuwa karibu kwa damu yake Kristo. Verse 14. Kwa maana yeye ndiye amani yetu, aliyetufanya sisi sote tuliokuwa wawili kuwa moja, akakibomoa kiambaza cha kati kilichotutenga.
Amen, amen. Bwana Yesu asifiwe. Haya maandiko yanasema kwamba, na hii ni nzuri sana. Hii andika. Now we have been brought to the commonwealth. Andika, we have been brought to the commonwealth of Israel. The commonwealth. Commonwealth.
Unajua inamaanisha nini? Ukisoma Genesis, tumesoma Genesis chapter 12, chapter 13, tunasoma mambo ya Ibrahimu ama Abraham. Tunaona zile agano ambazo Bwana aliingia na yeye, akamwambia kwamba nitakufanya ukuwe mkuu sana. Akamwambia nitafanya jina lako likuwe kuu sana. Akamwambia nitabariki your seed. Akamwambia I will multiply you, I will bless those who bless you. Sasa tumeingizwa kwa hizo commonwealth. Sasa usikuwa unasema Bwana alimwambia Abraham. Sasa hiyo ni yako pia. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo sasa ni yako pia, hizo ahadi. Bwana akamwambia Abrahamu kwamba yeyote ambaye atakulaani nitafanya nini? Nitafanya nini? Na yeyote ambaye atakubariki. Sasa hiyo sasa si ya Abrahamu sasa tena peke yake. Sasa hiyo ni yako kwa sababu ile kazi ambayo Yesu Kristo amefanya. We have been brought to the commonwealth of Israel. The commonwealth. Hizo promises zote ambazo Bwana alipea watu wake, ya kwamba atawapea pumziko, ya kwamba atawalete to a land flowing with milk and honey. Sasa hizo zote ni ahadi zetu kupitia ile kazi ambayo Yesu Kristo amefanya. We have been brought to the commonwealth. Sasa usikuwa unasema Bwana alimtokea Ibrahimu na akamwambia I will make your name great. Now God making your name great is part and parcel of the promises of God for you in Christ. Kila kizuri chote ambacho unajua kimeahidiwa the Jews. Si unajua vile the Jews huwa wana prosper. Wale watu wana prosper nakwambia. Hata watoe hapa saizi waeke Marsabit ama wapi Mandera ama mahali ambapo ni jangwa kabisa. Just give them time. Hao watu pale mahali watapa transform. Mtakuwa mnakuja kusoma agriculture hapo. Hapo hapo mahali ambapo hakuna kitu hapo, they will transform it. You know why they will transform it? Because the blessing of God iko na wao. Wale watu, they are one of the richest nations in the world. Iko na many billionaires. Tel Aviv saizi iko na zile company za startup, zile company za technologies ambazo mnazisikia mingi zinaanzishwa Israeli. Kwa sababu ya nini? Ile hiyo blessing. Hiyo blessing iko na hao Jews. Hata saizi kuna a lot of Jewish hatred inaitwa antisemitism in the world. Yaani wana prosper mpaka wanachukiwa na wazungu. Wazungu wengi sana hizo countries, Europe nini. Saizi wako na a lot of issues na the Jews kwa sababu wale watu wanabarikiwa sana mpaka watu wanaanza kuwaonea wivu. Kwa nini wanabarikiwa? Kwa sababu wako na hiyo blessing, hiyo commonwealth. Kwa sababu Mungu aliingia katika ahadi na wao kupitia kwa baba zao kwamba atawabariki. Those people they prosper. Japo huwa wanapata mapigo mengi, lakini yale mapigo ambao wanapokea ni kwa sababu ya kuasi agano la Mungu. Lakini hivi normally those people are so blessed. Weka tu juu wapi hapo ambapo unafikiria na umpee time, utakuja utapata hapo. Saizi mahali wako hiyo nchi ni jangwa, it is hakuna rainfall na nini. In fact wanachukua maji kutoka baharini, wanafanya ile desalination. Wanatoa maji ya chumvi kutoka kwa bahari, wanapump, wanafanya desalination, halafu wanafanya agriculture. Wao sasa wanauza chakula ambao wako kwa jangwa, wao ndio wana export chakula. Kwa sababu ya nini? Kwa sababu ya ile commonwealth, ile blessing. Hiyo blessing iko nao, inaambatana na wao. Na wewe ikuwa sehemu yako, utakuwa hata ukienda wapi kuna baraka tu inakufuata. Bwana Yesu asifiwe. Aki ninatangaza, pokea hiyo favor ya Mungu. Tembea katika hiyo favor ya Mungu. Yaani hata ukienda wapi, hata kama panakaa namna gani, lazima tu ung'are tu. Lazima uprosper katika jina la Yesu Kristo. Mpendwa, ni lazima uende mbali. Lazima uende mbali kwa sababu hii kitu iko na wewe. Hii commonwealth iko na wewe. Lazima ukue katika amani kabisa kwa sababu ya hii kazi ambayo Yesu amefanya. Lazima ukuwe protected. Wale ambao watakulaani, Bwana mwenyewe atawalaani. Sasa mtu ambaye amelaaniwa na Bwana unadhani anaenda wapi? Hata si wewe utawalaani, Bwana mwenyewe atawalaani. Ai! Na wale ambao watakubariki, Bwana atawabariki. Hiyo ndio sehemu yako mpendwa, katika jina la Yesu Kristo. Ninatangaza the favor of God. May that favor of God be upon you in the mighty name of Jesus Christ, Son of the living God. Tusimame. Tusimame tumshukuru Bwana kwa ajili ya hayo mambo ambayo ametufanyia katika jina la Yesu Kristo. Unajua nimeongea mambo mengi yamekuja, lakini lazima kuna ile ambayo umeshika. Hiyo ambayo umeshika, nataka umshukuru Bwana kwa ajili yake katika jina la Yesu Kristo.
Oh Lord, I thank you because my hands are blessed. They are blessed with the blessing of Abraham. My life is blessed, oh God. I excel in the mighty name of Jesus Christ because your blessing, oh God, is upon me. Those who curse me, God, you curse them. Those who bless me, oh God, you bless them, oh God. My name will be great, oh God. I will be mighty in this land in the mighty name of Jesus Christ because, oh God, of that commonwealth, of that blessing in the name of Jesus Christ. Bwana, ninatangaza ya kwamba watu wako Bwana hawatakosa katika jina la Yesu Kristo, hawatakosa katika jina la Yesu Kristo, watafanikiwa, watafaulu katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu. Najua wakati naongea hiyo Commonwealth nasikia anointing ya Mungu. Unaweza ukakuja hapa katika jina la Yesu Kristo kama unataka kutembea katika hiyo Commonwealth, kama unataka kutembea, unasikia kuna kitu unataka, njoo hapa katika jina la Yesu Kristo tukaweze kuomba katika jina la Yesu Kristo. Ni lazima ufanikiwe, ni lazima ukifanya kitu kiende mbele, kwa sababu si ati kwa sababu uko bora, lakini kwa sababu hiyo Commonwealth iko na wewe katika jina la Yesu Kristo. Hiyo Commonwealth lazima utembee katika hiyo Commonwealth. Hiyo Commonwealth, ukitembea katika hiyo Commonwealth inakuinua hata kama hufai, inakuinua, inakutetea katika jina la Yesu Kristo. Unaweza ukakuja hapa kama unataka hiyo kutembea katika hiyo Commonwealth katika jina la Yesu Kristo. Bwana, ukawapigania watu wako Bwana, jinsi Bwana ulinena na Ibrahimu Bwana na ukamwahidi Bwana, na hizi baraka Bwana ni zetu katika Yesu Kristo, ni zetu, ni zetu Bwana, hizi baraka Bwana, that commonwealth, that blessing, oh God, whatever we do, oh God, let whatever this sister does, oh God, your daughter, oh God, let it be blessed Bwana. Wacha baraka yako Bwana ikawe juu yake Bwana, kazi ya mikono yake Bwana ukaibariki Bwana, akanawiri popote ataenda Bwana, akanawiri katika jina la Yesu Kristo, akanawiri Bwana, na ukam preserve, oh God, na hiyo baraka katika jina la Yesu Kristo, na ukampiganie katika jina la Yesu Kristo. Bwana, hii mikono Bwana ikatembee katika hiyo Commonwealth Bwana, hiyo Commonwealth, hiyo Commonwealth, hiyo Commonwealth blessing, oh God. Let her walk in that Commonwealth, oh God, in the mighty name of Jesus Christ, Son of the living God. Oh, in the name of Jesus Christ. Hallelujah. Hiyo kitu ukijua wewe, hayo maisha yako yatabadilika kabisa. Hata mimi nimepokea kitu nakwambia, nitatembea katika hiyo Commonwealth, yaani utajiri ambayo huwezi uka-explain. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Tunaweza keti na tumtolee Bwana sadaka. Hiyo nayo nitatembea katika hiyo. Hiyo nitatembea katika hiyo. Tumwandalie Bwana sadaka. Thank you Jesus. Tumwandalie Bwana matoleo yetu. Commonwealth, the Commonwealth of Israel. Hayo maagano, hayo maagano, lazima tutembee katika hayo maagano. Bwana akawaambia, I will exalt you above the nations. Kesho nitafafanua sana hiyo Commonwealth katika jina la Yesu. Bwana akinipea hiyo nafasi. Kesho nitaongelelea hiyo Commonwealth, hiyo Commonwealth, the Commonwealth of Israel, ili tukaweze kutembea tukielewa ni nini ambacho Yesu Kristo ametufanyia. Wale watu wanabarikiwa, wanabarikiwa hata si ati. Na imagine hata wale watu saizi wako katika giza, hawajamkubali Yesu Kristo, lakini wanabarikiwa kwa sababu kuna veil iko katika macho yao kwa sababu ya watu wa mataifa, ili tuingie. Tukimaliza kuingia, Bwana sasa anawafungua ile veil. The Jews hawajui Yesu Kristo, they are in darkness, wako na veil. Lakini hiyo veil ilifungua mlango. Sasa watu wa mataifa, imagine sisi ndio tumepokea baraka za Yesu, tumempokea Yesu. Hiyo veil ikafungua mlango kwetu. Hawajampokea Yesu Kristo. Wanangojea Masia. Lakini hivyo hivyo, je, hiyo Commonwealth wanabarikiwa hiyo Commonwealth kwa sababu ni agano. Unajua agano ni agano. Bwana aliingia katika agano na baba zao, wanabarikiwa kabisa. Kwa hivyo hiyo Commonwealth nitaifafanua sana kesho katika jina la Yesu. Inua sadaka yako mbele za Bwana. Bwana, asante kwa ajili ya watu wako Bwana. Wanapokutolea Bwana, ninaomba ukawabariki Bwana, ukaongezee mapato yao katika jina la Yesu Kristo, ili tuwe na utele Bwana kwa ajili ya kila kazi njema, tuwe na utele kwa ajili ya kazi yako Bwana, na tuwe na chakula Bwana nyumbani kwetu katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini. Amen. Amen.
Endelea kutoa, nitakwambia one of the biggest banks. Ah, niko na cash. Cash. One of the biggest banks in the world. One of the biggest financial institutions in the world inaraniwa na the Jews. New York City. There are so many Jews there ambao yani mpaka saizi kuna kitu katika ulimwengu inaendelea inaitwa antisemitism. Antisemitism ni kitu ya the end times ambayo imejiinua kinyume nao ndugu zetu the Jews. Yaani wanaonewa wivu. Kuna hiyo antisemitism. Kuna hiyo kitu imejiinua inaitwa antisemitism ambayo ni at the end times. Wanaonewa wivu tu bure bure kwa sababu wameprosper. Naona kila mtu ametoa. Amen, amen. Tunaweza tukasimama. Kwa hivyo kesho tufike mapema, tuombe, invite a friend pia, tuendelee kukuza hii Grace Hour na Bwana atatubariki. Bwana, ninakushukuru. Asante kwa kuwa umekuwa na sisi na umenena na sisi. Bwana, watu wako wakiondoka hapa Bwana, wacha wakaende chini ya upako wako, wakaende chini ya Bwana your presence and your glory, O God. Fight for them, O God. Let them see victory, O God, in the remaining part of the day and the remaining part of the week. Let them walk, O God, in miracles, O God, and let them walk in favor, O God. Wacha wakapatane na fedha Bwana ambazo hawakutarajia, wakapatane na mali Bwana ambazo hata hawakutarajia, because of that blessing of the commonwealth, O God. In the name of Jesus Christ we pray, trusting and believing. Amen. Amen. Surely goodness and mercy follow me all the days of my life. I shall dwell in the house of the Lord forever. Amen. And now may the grace of our Lord Jesus Christ and the love of God and the fellowship of the Holy Spirit be with us now and forever.